Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba Yesu anasulubiwa. Hii itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mfumo wa maisha yako? Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna vitu ambavyo unahitaji kuweza kuviongeza ama tunasema kuvitanua zaidi viweze kukua katika mazingira ambayo kimsingi yanaweza yakaleta mabadiliko fulani kwenye mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho ni kizuri sana kama una nia ama lengo zuri la kuhakikisha unaweza kukuza kile kitu ambacho kimsingi unaona kabisa kimeshikilia mfumo wa maisha yako, ama tunasema kinaweza kikaleta faida kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kikubwa inachotakiwa ni wewe kuweza kuongeza jitihada na bidii kubwa katika hicho kitu, lakini pia mtangulize Mungu katika kila jambo ambalo unalokuwa ukilifanya ili mambo yako yaweze kwenda vizuri zaidi ama yaweze kukaa katika mstari ambao unakuwa ni sahihi ama mstari ambao umenyooka. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba inatakiwa uweze kuachana na mambo ambayo kimsingi yanaweza yakawa yanafanya wewe usiweze kuwa na utofauti wa aina yoyote. Yaani kama kuna kitu ambacho unakifanya hakileti mabadiliko, hakionyeshi uchanya ama tunasema hakionyeshi mafanikio ya aina yoyote, basi moja kwa moja achana na hicho kitu, nashikilia kitu ambacho kimsingi kinaweza kikawa ni chanya kwa upande wako, ambacho kinaweza kikawa na matokeo mazuri zaidi. Lakini pia hicho kitu inatakiwa wewe mwenyewe uweze kuwa na hamasa nacho, ama tunasema kiwe ni kitu ambacho kinakuvutia kuweza kukifanya ama kukishiriki. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaweza likakuweka pazuri, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukapiga hatua ya tofauti pindi ambapo unafanya kitu ambacho kinaleta mabadiliko, lakini pia kinakupa wewe mwenyewe hamasa ama tunasema kinakufanya uzidi kupambana zaidi na zaidi. Lakini pia huambatana na ishara ya kupitia nyakati fulani ambazo kimsingi kwenye maisha yako zinaweza zikawa ni ngumu, ila usikate tamaa, endelea kumtanguliza Mungu, zidi kuomba, lakini pia zidi kuswali ili mambo yaweze kukaa vizuri kabisa katika mfumo wa maisha yako. Kila jambo, kila hatua, hakikisha unamshirikisha Mungu ili vitu vyako viweze kuwa katika mstari ama viweze kunyooka na matokeo makubwa utaweza kuyaona, ama tunasema hatua kubwa zinaweza zikajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya tahadhari kubwa ambayo unapewa. Hivyo tahadhari hiyo inakutahadharisha kwamba inatakiwa ujiondoe kabisa kwenye vitu ambavyo vinaweza visiwe ni vya muhimu sana katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu hivi vinaweza vikakuhatarisha ama vinaweza vikakuweka pabaya moja kwa moja. Kwa hiyo jiondoe katika mazingira hayo ili uweze kuwa mtu huru, lakini pia uweze kuwa ni mtu ambaye utaleta mafanikio ama utazidi kufanikiwa katika mfumo wa maisha yako, na mambo yaweze kwenda vizuri ama yaweze kutulia katika mstari ambao umenyooka zaidi. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza ama vitu ambavyo vinaweza vikaja kwenye mfumo wa maisha yako vikaweza kukusaidia huko mbeleni zaidi ama kwenye maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo inatakiwa usiwe ni mtu wa kukata tamaa pindi ambapo labda unafanya kitu ama unajaribu kushiriki katika mazingira ya namna fulani, kwa sababu matokeo makubwa yanakuja mbeleni, ama tunasema faida utakuja kuiona huko mbeleni na sio kwa sasa. Hivyo ni wewe kutokata tamaa, lakini pia endelea kumshirikisha Mungu, muombe Mungu zaidi ili yeye aweze kuwa ni sehemu kubwa ya kile kitu ambacho unakifanya, lakini pia aweze kufanikisha katika hali ya ukubwa zaidi na uweze kuona matokeo ambayo yatakuwa ni chanya katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa vitu ambavyo hata kama vikijitokeza kwa ubaya bado haviwezi kukudhuru, kwa sababu asilimia kubwa ya nguvu ya Mungu iko upande wako kuhakikisha kwamba unazidi kufanikisha ama unazidi kutimiza lengo ambalo lipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kujituma, endelea kuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye utaendelea kupambana pasipo kukata tamaa, ili matokeo yaje kuwa makubwa zaidi na uweze kuona uchanya katika mambo yako tofauti. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuachana na mambo yaliyopita Usiweze kuyapa nafasi katika mfumo wa maisha yako, ili uweze kupata auheni ya kuweza kutafakari maisha yajayo, ama tunasema uweze kuangalia zaidi nini ambacho kinakuja mbele yako, lakini mambo ya nyuma hayo ni muhimu kuweza kuachana nayo ili upate nafasi ya kuweza kujitengenezea njia ya mambo ambayo yanakuja, na mambo ya zamani hayana nafasi tena katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu, endelea kusali, endelea kuswali sana ili vitu viweze kuja katika mstari ulionyooka, ama vitu viweze kukaa sambamba kabisa katika mfumo wa maisha yako. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira Fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine, ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyu mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.